Ni taharuki nchini Kenya kwani abiria wa ndege mwenye dalili za virusi vya homa ya CORONA amepelekwa katika hospitali ya taifa Kenya baada ya kuwasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta. Taarifa iliyotolewa na shirika la ndege la Kenya, Kenya Airways, imethibitisha kuwa abiria ambaye ni raia wa Kenya aliwasili Nairobi leo Jumanne, Januari 28 mwaka 2020 akitokea mjini Guangzhou nchini China. Shirika hilo limesema kuwa uamuzi wa kumpeleka abiria huyo hospitalini umefikiwa na mamlaka za kituo cha afya cha serikali kilichopo katika uwanja wa ndege wa JKIA. Taarifa zinasema kuwa abiria huyo alikaguliwa na mamlaka za afya za viwanja vya ndege nchini China katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Guangzhou kwa ajili ya kurudi nyumbani. Kwa mujibu wa shirika la ndege la Kenya Airways, abiria wote wanapaswa kupata vipimo katika uwanja wa ndege kabla ya kuingia kwenye ndege. Wakati abiria wakiwasili katika uwanja wa ndege wa JKIA, walitakiwa kupata vipimo. Katika hatua nyingine, mamlaka za afya nchini Ivory Coast zinaendelea na uchunguzi wa mwanafunzi anayedaiwa kuwa na virusi vya homa hiyo aliyewasili kutoka Wuhan nchini China. Mwanafunzi huyo ambaye mamlaka hazikumtaja jina ni wa kwanza kufanyiwa uchunguzi wa virusi hivyo barani Afrika. Wizara ya Afya nchini Ivory Coast ilisema kuwa mwanafunzi huyo mwenye umri wa miaka 34 aliwasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Abuja Jumamosi iliyopita akitokea jijini Beijing, China, akiwa anakohoa na akipumua kwa shida. Virusi hivyo vya homa ya CORONA vimeibuka tangu mwishoni mwa Disemba mwaka 2019 na husababisha mafua makali, huku dalili zikieleza kuwa ni mwili kupata joto. Mamlaka za China zikisema watu 106 wamepoteza maisha na zaidi ya watu 4,000 wameambukizwa. Usiache kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii, Facebook na Instagram ni Global Publishers, Twitter ni Global Habari, tovuti yetu ni www.globalpublishers.co.tz ili kuweza kupata updates yoyote yanayojiri ulimwenguni. Naitwa Judith Mlale.
TTCL Corporation inakuletea T Burudani App, application inayokupa uwezo wa kuangalia filamu na tamthilia uzipendazo bila intaneti kwa shilingi 1000 tu kwa siku au shilingi 3000 tu kwa wiki au shilingi 5000 tu kwa mwezi. Pakua application ya T Burudani kutoka Google Play Store au App Store leo na burudani iendelee. TTCL Corporation, rudi nyumbani kumenoga. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.